Kulingana na vile siasa za Kenya zinaenda, ni muda wako akiwa na nafasi, kwa sababu uongozi ya kusimamia watu milioni 50 na kitu si kitu ndogo. I am speaking as a minister right in the government. Si kitu ndogo. Utahitaji maombi, utahitaji advice, utahitaji kugaidiwa, utahitaji ushauri unao kujenga uendelee kusukumana na hayo mahitaji ya wananchi. Na kwa sababu wananchi pia wana mahitaji mengi, hutatimiza zote mara moja. Ndio sababu mpangilio iko. Kuna vitu ya kumaliza mwaka moja, zingine inawekwa kwa mpangilio ya mwaka wa pili, zingine kwa mwaka ya tatu mpaka mwaka wa tano ambaye ni ya kumalizia hiyo uongozi. Sasa katika ile mpangilio yote ambayo inafanywa, inahitaji pia fedha ndio iwe realized. Kwa yale mambo ambayo tunaona saa zingine watu wakivuta bila kusikiza sababu gani watu wanafanya mambo fulani, ni kwa sababu ukishaweka mahitaji ya Wanakenya mbele, ukipangia, lazima pia uweke rasilimali ambayo itafanya yale umepangia ipatikane na wananchi waipate. Na wakati mwingine itahusisha mambo mengine kama sasa hiyo yenye mnasema kuna ushuru inaongezwa ama mambo fulani, pesa lazima iwe. Kwa vyovyote vile sisi hii nchi ni yetu, nchi ni yetu, Kenya ni yetu. Mtoto anayeongoza ametoka mahali hapa, na mimi ningefaa tu kusema hivi, tumuombee, tumsaidie sana, kwa sababu hakuna mtu atafanya kazi peke yake. Na hii vile makabila yanaenda, hii kitu inazongazonga hivi, kumunya hako saa hizi ni wetu, wacha tumsaidie amalize mamiaka yake yenye Mungu atakuwa amempa katika uongozi, kwa sababu binadamu hapangii mtu mamiaka yake, ni Mwenyezi Mungu hupangia mtu mamiaka za uongozi. Na kwa hivyo kwa ile miaka Mungu atampa, tukubali kwamba tumjenge jinsi Aroni alisaidiwa na Musa. Nani alijenga mwingine maombi? Ni Aaron alisimamia nani? Nyinyi ni Wakristo ama namna gani? Wakati Aaron pale alikuwa anasimama akiombea Musa akiwa juu. Tunahitaji, let's support our own, let's support our kids, let's support our leadership, let's support the political leadership of this country. Hatuna Kenya ingine. Na vile wamesikizana kwamba tuwe tukiongea, let's all talk. Wacha tupate tuongee, tusemezane yale yanafaa kusikizwa na wakubwa, watasikiza kupitia mawasiliano, kwa sababu yale mengine yenye yanapangwa na watu wengine wakisema wengine watoke, watoke waende wapi? Nchi ni moja na tuna kipande ya hii nchi, na hapa ndio tumesomea, hapa ndio tutatoa huduma. Kwa hivyo hata sisi kuna sauti ingine pia kwetu inasema watu watoke, watoke waende wapi? Toke tuende wapi? This is our country. We are serving this republic. We are serving citizens with His Excellency the President. We are supporting him for now. Kenye yale mengine yatakuja yakuja, lakini kwa sasa hatutoki. Halo, hatutoki kwa sababu nikitoka nani atakuwa guest of honor kwa hii function? Kuna mwingine angekuja, ningesikia ile fitina nje nje. Kwa hivyo tutaendelea kusupport rais, na mimi pia ni mwanasiasa kivyangu, kwa hivyo sitasukuma sana. Nina msimamo kwa sababu kuna mambo yale unaona hii ni sawa, kuna ile unaona hii si sawa. Yale iko sawa tutasikiza, ile si sawa tutasema haya si sawa. Kwa hivyo wacha tuiombee nchi, wacha tusaidie watoto wetu wapate nafasi ya kujijenga, wacha tupate huduma kwa serikali. Kujeni vile mmetuambia, we will support you people with what we have in the ministries. We are here to build Kenyan hope. We are here to stand with Kenyans. We are here to give you the services. So ile story mingi mingi tunasikia sisi hatupo. Sauti ya wenye wanaongea wakiwa nje waongee, sisi tulikuwa hiyo nje ikatutosha. Tulikimbia tukatosheka na hiyo, hakuna miguu ya kukimbia bila sababu. Kwa hivyo sisi tuko, we are supporting the President of the Republic of Kenya by doing the work. That is why I'm here. So this is what every minister should do. We are all supporting government. We are supporting citizens of the Republic in service delivery. Now that one tumecommit. Kenye mtaamua wakati ya kura, wakati wenu ikifika mtaamua, lakini kwa sisi sasa wenye tumeamua kuwafanyia nyinyi kazi, mkituita tunakuwa wepesi kufika penye mpo. Kenye mnasema kama hayo tunajaribu kutatua mara moja. Alo,